Kwa ujumla jina lako na umejisikiaje game la leo?
Kwa majina naitwa Nuruidi Mainya, nimejisikia furaha Yanga tumeshinda kumfunga Simba.
Okay, na mategemeo yalikuwa ni magoli mangapi labda na leo hichi mlichokipa?
Kuanzia matatu. Ila moja tumepata, mimi nashukuru Mungu. Ubaya ubaya tumeuona. Ubaya umekuja, lakini ubaya umekuja kwao.
Okay. Wewe shabiki wa timu gani? Wewe shabiki wa timu gani?
Yanga.
Naomba unaweza ukazungumziaje labda game kwa ujumla kwa leo?
Yaani kwa kweli game kwa kweli imenifurahisha sana kama shabiki wa Yanga. Nataka nizungumzie kwamba Yanga kwa kweli kikosi kipana. Yaani kwa kweli kabisa nasema kwamba wajipange upya, wajipange upya.
Lakini inaonekana mlitegemea kupata goli nyingi, hizi mlizopata ina pengine
Unajua sababu gani? Yanga mara nyingi sana huwa tunawafukuzisha makocha. Kwa hiyo tukaona kwamba ngoja tuwafunge goli moja ili kocha wao adumu awe mteja wetu zaidi.
Kuna wana wengine hapa, naona wanatoka hapa nanili. Oya, tunaweza kupiga story nanili, wewe Yanga au Simba? Unaweza kuzungumziaje game kwa ujumla? Radio Majimaji FM. Sasa tuzungumze labda kwa upande wako umelionaje game na kikosi chako kwa ujumla kimekupa kile ambacho ulikitamani kukisikia?
Kwa upande wangu nimefurahi, nimeiona Yanga imecheza, imepambana. Bingwa tunatokea ubingwa wetu.
Lakini mlitegemea goli nyingi, hii goli moja limewafurahisha, labda mmeondoka vizuri.
Sasa tukutegemea goli nyingi. Tunataka tupite tukutane na mshindani wetu. Si mshindani wetu Azam, sio mwingine Tanzania.
Kwa Simba umeoneje? Simba sasa hivi imebadilika na tofauti na mliocheza nao au?
Bado sana, bado sana.
Wewe unaweza ukazungumziaje game? Vipi mtani alikuweza wapi labda unavyohisi?
Hamna alivyoniweza popote.
Lakini
Alikuwa upande wao.
Timu yake bado haijaungamana.
Wewe unaweza ukazungumziaje? Unaitwa nani na unaweza ukazungumziaje game?
Naitwa Kevin Manywele, kwa jina la ziada ni Rastafari wa Mahenge Magengeni.
Okay.
Timu ya Simba, klabu ya Simba bado haijaungamana bado kabisa.
Mpira leo umeonaje? Mpira leo umeonaje?
Mpira leo Yanga kautawala. Simba kautawala, lakini bado timu ya klabu ya Simba bado haijaungamana.
Kwa sasa ndio kuniambia game leo.
Ila leo. Wewe ni shabiki gani?
Naweza mimi ni mshabiki wa Yanga kindakindaki.
Okay, unaweza ukazungumziaje wapi mlipaweza labda?
La ziada refari karibu.
Simba kiukweli wako vizuri kwenye safu ya mbele ushambuliaji, ila isipokuwa kuna mapungufu kadhaa wanakosea na rudia rudia yale yale. Kwenye mchezo wamecheza vizuri dakika za mwanzo hadi dakika 90. Ile dakika kuanzia 70 mwishoni hajafanya vizuri kutokana na mchezo wenyewe ulikuwa ulivyotaka.
Okay, unaweza kuambia nini mashabiki wenzio wa Yanga labda kwa hichi mlichokipata muendelee, mna imani na timu yenu?
Kwamba mashabiki wa Yanga nawaambia cha kwanza cha kujipongeza kwamba tunashukuru kwa kupata ubingwa ushindi wa leo. Tunachokiomba sasa tushirikiane ili tuweze kusupport timu yetu tufike mbele zaidi.
Okay.
Mchezaji ambaye nikosa zaidi ni yule yule ambaye ni msumbufu ambaye anaitwa Pacome Zouzoua. Pacome ni mtu mmoja kama anaenda afu haendi na anafika mbele sana na amefanya mpira uwe mkubwa na uwe mtamu zaidi.
Gani?
Mimi mshabiki wa Yanga.
Pengine unajisikiaje leo kushinda timu yako?
Leo nisikia vizuri.
Nani amekufurahisha zaidi? Mchezaji gani?
Aziz Ki.
Aziz Ki. Kwa kitu gani ambacho amekufurahisha? Oi. Mama ongea tuone.
Mama wa Simba huyu, unamwona mama huyu wa Simba.
Mama wa Simba tuone.
Timu yao bado kabisa.
Nzuri, ila kwa majina naitwa Baraka Hasani Kungu wa kutokea Mahenge.
Yeah.
Timu ya Simba iko vizuri sana. Ila sema tu kwa sababu Yanga wamejipata. Kinachoniuma zaidi ni kufungwa kila siku mfululizo. Yaani kinachoniuma, nilishajua nitafungwa, lakini sasa kufungwa kila muda sisi ndio nimeumia sana ila.
Na unahisi mapungufu yalikuwa sehemu gani kwenye kikosi chako hadi hamjapata ushindi?
Kipindi cha kwanza sijaangalia kwa sababu nilikuwa nimepata dharura, lakini kipindi hiki cha pili kumtoa yule Fernandez Debola kuingia nani kuingia Ngoma amefloat sana.
Lakini ulipoingia kipindi cha pili ya.
Hata kipindi cha mzunguko nani msimu uliopita ulikuwa umeisha yule mwishoni mwishoni alikuwa amefloat sana. Kwa hiyo sikupenda ile sababu itu lalimu kwa sababu tuliona ruhusu sana mashambulizi.
Sawa.
Kwa jina naitwa Patrick, natoka hapa Mahenge.
Ndio.
Game ya leo kwa tathmini yangu kwamba kidogo mwalimu naona kama aliingia na oga baada ya kupata goli, kwa sababu tunaona zile sababu alizokuwa anazifanya zilikuwa za kujilinda zaidi. Inaonekana kwamba
Kuna mchezaji gani ambaye ulitamani labda kumuona leo lakini hajacheza?
yani labda baada ya kubadilisha mfumo, kwa sababu kuna kipindi mchezo ulikuwa unaonyesha ulikuwa unataka 4-4-2 flat. Sasa baadaye naona yani ile sabu ambapo Alimtoa Dube akamuingiza Mzize. Pale ndio ilikuwa tunahitaji kumuingiza ili acheze double striker na mastriker wawili, kwa sababu eneo la viungo lilikuwa liko vizuri. Baadaye mwalimu akarudi kwa Simba walikuja juu tena mpaka kipindi cha pili. Lakini hata hivyo baadaye kuna sababu tena zingine ile ambayo ilimuingiza Chama. Tumeona kwamba alipata option lakini kama ameshindwa kuzitendea haki sasa, kwa sababu ni mgeni kwenye mifumo, lakini kuna mazingira mengine ni uwajibikaji wake tu yeye mwenyewe.